PROF.SHEMDOE ametoa maagizo hayo jijini Dodoma wakati kifungua kikao cha kujadili mkataba wa utendaji wa shughuli za lishe hapa nchini. Hivyo Prof.Shemdoe amesema haiwezekani kusubiri mpaka kikao kingine ndipo mpango uanze, kwa sababu masuala ya lishe ni nyeti katika kuhakikisha kila mtoto anakuwa na lishe bora ili kuepuka udumavu.
Pia niwaelekeze kupitia ninyi hapa wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha kwamba wanapeleka fedha zinazohusiana na swala la lishe. Ile shilingi 1000 ambayo tulikubaliana, niwaelekeze wenzetu walioko kule waweze kulishughulikia. Ndugu zangu, kitaifa, tathmini ya utekelezaji wa mkataba huu imekuwa ikifanyika mara moja kila mwaka ili kupata kwa pamoja tuweze kujitathmini na kuweka mikakati ya pamoja ya namna ambayo swala hili na mikataba ile inatekelezeka. Tuliona si vyema, kama alivyosema mwenyekiti wenu, kusubiri kile kikao ambacho mko ninyi maremo, marasi pamoja na wakuu wa mikoa.
Na hapa Prof.Shemdoe anaainisha maeneo ambayo halmashauri hazifanyi vizuri.
Lakini pia nimeona kuna maeneo mawili ambayo hatufanyi vizuri. Haya nitayataja. Moja ni swala la vitamini A. Nadhani ni 30% tu ya mikoa yote imeweza kulifanya hili. Kwa hiyo mule nimeona redi nyingi. Niombe tutakapokutana tena mwezi wa 9, I suppose, mwezi wa 8, ile red kwenye masuala ya vitamin A iwe imeondoka. Lakini eneo lingine ambalo hatujafanya vizuri ni eneo la kupeleka fedha, ile shilingi 1000 inayotakiwa iende kwenye interventions za lishe. Hili nalo nimeangalia mule redi ni nyingi sana. Niwaombe muende mkakae na madmo wenu.
Mwenyekiti wa maafisa lishe wa mkoa Benson Sanga amesema wapo tayari kutekeleza maelekezo hayo.
Tulianza kidogo kidogo, lakini tumekwenda vizuri sana, ingawa hatujafika mahali ambapo panatakiwa tufike. Kwa hiyo maelekezo yako kwa yale ambayo umeyasema kuhusiana na namna ambavyo halmashauri na mikoa kwa jumla, namna ambavyo tunatakiwa kuratibu na kusimamia masuala haya, tuko tayari. Mgeni rasmi, mimi nilipewa tu kukushukuru kwa ajili ya hotuba yako, lakini niseme tu kwamba yote ambayo umeweza kuyatamka hapa, umetoa maelekezo mengi kama kiongozi wetu tunayekuamini, ambao sisi wote tungependa kufuata dira yako. Yote tutayatekeleza kwa namna ambavyo tutakuwa tumejipanga hapa. Kila mtu atakuwa na fursa ya kutoa uzoefu wake anaofanya kwenye mkoa wake, lakini pia kwenye halmashauri zake.
Naye mkurugenzi msaidizi huduma za lishe ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waibe amesema tafiti zinaonyesha kuwa mikoa yenye uzalishaji wa chakula kwa wingi ndio yenye kiwango kikubwa cha watoto wenye udumavu.
Na kimsingi mfano Njombe ndio mkoa unaoongoza kwa udumavu nchini kwa asilimia zaidi ya 30 ambazo ni average ya kitaifa. Sasa mmeuliza kwa nini? Na swala la lishe ni mtambuka, lina changamoto zake na nyingi sana. Si uwepo, haimaanishi kwamba uwepo tu wa vyakula tayari linakuwa linaweza kuleta lishe bora. Hapana. Hakuna hatua nyingine ya watu kubadili pia tabia na tabia ile behavioral change. Je, watu wanajua ulaji wa namna gani? Je, kula ni kula tu makande asubuhi, makande mchana, makande jioni? Hapana, kwa sababu ili mwili uweze kupata lishe, uweze kupata viini vyote, ni lazima ule vyakula mchanganyiko.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.